Stabilize.
Maafisa wa polisi katika mji wa Narok wamewakamata washukiwa watatu kuhusiana na mauaji ya mwanamume mwenye umri wa miaka 38 aliyeuawa na mwili wake kutupwa kando ya barabara ya makaburi wiki jana. Naibu kamishna wa Narok ndogo wa kaunti ndogo ya Narok ya Kati, Kennedy Mwangome, alisema watatu hao ambao ni Daniel Torongei, Nicholas Otieno Omolo na Meli Sankok wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Narok kusaidia katika uchunguzi. Mauaji ya hivi majuzi yalizua kilio miongoni mwa wakazi wa Narok ambao walishtumu ongezeko la ukosefu wa usalama Narok mjini na viunga vyake, kwani wiki moja haishi bila kisa cha mauaji kuripotiwa katika eneo hilo. Kutokana na kukamatwa kwa washukiwa hao, wakazi wana matumaini kwamba polisi watawakamata wanaohusika na uhalifu katika mji huo.
Hali ya usalama wa mji wetu ya Narok ni jukumu letu sisi wote, na tunafanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha ya kwamba wananchi watukufu wa mji wa Narok wanaishi katika hali ya usalama. Na katika kuhakikisha hili linatendeka, we have intensified patrols to mobilize officers who are patrolling the town across all the streets. Lakini ni kwa bahati mbaya ya kwamba kuna visa vichache ambazo vinaendelea kufanyika, na sisi tuko imara, na kwa vile visa ambavyo vimetokea tayari tuko na suspects.
Tunaweza taka kuappeal pia kwa members of the public, especially wale ambao nyumba zao zinakaribiana na mabarabara, waweze kutusaidia kuweka CCTV cameras, kwa sababu hizo CCTV cameras zimetusaidia kuweza kusolve some of the murder cases ambazo tumeziona na visa vingine pia vya uhalifu ambavyo vimefanyika.